Shida ni nini? Kinywa. Lakini Biblia inatukumbusha kwamba ili ujue huyu mchumba ni mwema, mzuri, ana hekima. Mithali 31 mstari wa 26, anafungua ulimi wake kwa hekima. Si ana maneno ya kukurupuka kama kikohozi, maana kikohozi hakijawahi kuvumilia, hakijui. Mbele yako kuna rais, chenyewe kinaleta vurugu. Uko chooni, uko kanisani, yani ni kitu kimoja chenye matatizo hujawahi kuona. Hasa kuna watu wana vinywa vyao namna hiyo, na usiombe mkeo awe hana hekima. Oh, haleluya! Wadada mpo? Yaani kama hekima imekukimbia, omba kwa Mungu. Hekima huwa inaletwa. Mwambie Yesu, mimi najua sina hekima. Yaani mimi nikilaza kwenye hekima mimi simo. Yaani kabla sijatafasiri nimeshawalopoka tu. Wakiongea neno moja mimi naongeza sita mbele. Yaani mtu anasema, "Heza leo dada nataka nikupe habari." Yaani wewe umeshapata jibu la habari anayekuambia yeye. Ah, nilikuwa najua tu. Kwani si ulikuwa unakuja kuongea habari za yule kaka yule mlikuwa naye jana? Wewe, kumbe mwenzako amekuja kuomba chumvi. Na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hekima ya mtu ni katika maneno na maamuzi yake. Na wanasema hivi, kila mtu akinyamaza kimya ana hekima. Kila mtu akinyamaza ana hekima. Tunaanza kusema huyu hana hekima, huyu ana hekima baada ya mazungumzo. Maana pale ninapokuambia tafadhali unaweza ukasogea kiti cha mbele, utaweza ukapata majibu hata 7 mfululizo ambayo hujaweza kutarajia. Umenionaje? Wewe vipi? Mambo gani sasa? Umejiona wewe bora au nini? Yaani no, nilifikiri huyu ni mstaarabu. Lakini umeongea sentence moja tu, naomba usogee, na sio umemfukuza. Dada unaitwa nani? Unataka kunizoea? Wewe nani? Jamani. Hekima. Hasa niliwaeleza pale, msiporuka zile hatua za urafiki, uchumba, haya yote utakuwa umeshayafahamu. Kwa sababu mmekaa nao, mmecheza, mmetaniana, mmefanya nini, unaweza ukajua kiasi gani huyo uliye naye ana hekima kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiruka hizi hatua hizi ukataka kwenda kwenye kuoa, lazima haya mambo huwezi kujifunza, ni magumu. Huwezi kujifunza siku moja kama mtu ana hekima, kwa sababu yamkini kila mkikutana amenyamaza tu. Nilikwambia siku nyingine, wewe unajaribu hata kumkanyaga, jifanye vile kama umekosea hivi au unamkanyaga, uone anasemaje. Mwingine atasema hamna shida, mwingine wewe sura yako kama nyani, mwingine sijui. Yaani kuna maneno yatatoka pale hutaweza kuelewa, na anakwambia amejazwa Roho Mtakatifu. Kwa jifunze kufuatilia maisha ya huyo unayetaka kuwa baadaye awe mwenzi wako. Ana hekima? Ni jambo la msingi mno. Kumbuka, mwanamke ndio anatunza nyumba, anakuza watoto, anakaa nao tangu akiwa wadogo. Kama hana hekima, nategemea nini kitatokea? Mnazalisha kizazi kisichokuwa na mwelekeo kabisa. Lazima ukae mtu mwenye hekima. Ni hatari sana kukaa na mwanamke asiyekuwa na hekima, analopoka lopoka tu. Kwa nikasema kwamba hekima ni msingi wa muhimu sana unaoweza kutunza mahusiano yenu kuanzia uchumba hadi ndoa. Na kwenye ndoa kunahitaji hekima kuliko sehemu yoyote, kwa sababu haiwezekani mkae kama mimi na mke wangu miaka 12 hamjawahi kupishana maneno. Haiwezekani. Na saa nyingine mnapishana mtazamo wa jambo. Wote mnataka kwenda mjini. Mwingine anasema tutembee kwa mguu, mwingine anasema twende kwa bodaboda. Sasa mimi bodaboda bwana huwa naona tutaanguka, tutagongwa sijui na nini.
Hiyo tu inaweza ikaleta mtafaruku, msiongee siku nzima. Kwenda mjini wote mnataka kwenda, tatizo mnaendaendaje mjini? Haya, tukalale. Sasa hapana, kwani tusilale saa 4? Saa mimi nataka saa 2. Lakini wote mna lengo linalofanana la kulala tu. Hakuna anayesema nitasimama leo silali. Hapana, wote mtalala. Hasa hekima isipokaa katikati yenu, hilo tu litawafanya yale masaa yote ya usiku kwenu yawe ni gereza. Mwingine amegeukia mashariki, mwingine amegeukia magharibi. Na shetani akitembelea vizuri, mwanaume naye anakasirika, anaamua kukaa kwenye TV hadi asubuhi, anabadilisha channel ya matangazo ya vifo, waliopotea na nini, anaangalia mpira, anaenda huku, kisa tu aonyeshe na yeye ni mbabe kwamba sasa wewe ulisema tulale saa 2, mimi nakuja kulala asubuhi. Nini kimekosekana? Hekima. Kwa sababu kati yao mmoja alitakiwa akubali tu kuonekana kama ni mjinga amepoteza, haya yote yasingekuwepo. Kwa sababu wote mnataka kulala, hakuna sita ya kulala, ni muda. Kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hekima ni msingi wa muhimu sana. Sasa jifunze, huyu mtu anao tangu huku kwenye urafiki huku. Kama hana, huyo bwana achana naye. Awe ana uchu. Huyu ni mwanamke huyu. Uchu wa maendeleo. Hata mwanaume inaweza kaingia, lakini tunazungumza kina dada. Uchu wa maendeleo. Anatamani kufanikiwa, anatamani familia yake iwe na maendeleo. Ni mtu ambaye kwa lugha nyepesi ni mwekezaji. Tamani awe na nyumba yake, tamani amiliki hiki, watoto wasome shule vizuri, wawe na maisha fulani. Hayo ndiyo unayaona anayazungumza. Na utamfahamu tu tangu usichana wake huko, ukimfuatilia vizuri. Akipata hela kidogo anafanya nini? Anaenda kununua nywele tu za bandia aweke kichwani, au anawekeza? Na ukimwomba ushauri, we mwanaume ukitaka kwa mdada nenda tu sasa, nilikuwa nimepata 100,000, unanishaurije? Twende out tukatembee kidogo, tule chips na mahindi ya kuchoma na viazi, na we nikununulie na kachain fulani hivi, na nimebarikiwa sana jinsi unavyoimbaga. Saa nyingine unatakiwa unamtega kidogo uone na yeye kweli huyu, si wewe umeshaanza kumpenda penda kimoyo moyo. Hivi anawezaje, anafikiriaje? Mwingine anakuambia, aha, yani wewe una akili, nilikuwa nakusubiri mtu kama wewe. Sasa nikwambie kitu kizuri. Kwanza viatu vyangu mimi vimechakaa, nikope hiyo hela nitakurudishia, wala hata sema umnunulie, nikope. Alafu nywele zenyewe si unaziona hizi, nataka kwenda saluni. Anakuelezea matumizi ambayo hayazalishi chochote. Lakini binti mwingine atakushauri, kwani wewe ulifikiri ufanye nini? Nawaza hivi, nataka nianzishe ka biashara fulani. Sema, hilo wazo zuri. Hiyo biashara utafilisika. Fanya hivi na hivi na hivi, si ndio? Lakini kwa nini tukanywe soda? Hapana. Anakushauri kutunza fedha. Oh, haleluya. Unajua huyu kichwa chake ni cha maendeleo huyu. Na mwingine hata ukimtoa out kama nilivyoeleza siku nyingine, wewe waambie chukueni chochote ambacho kinapatikana hapa, mi hela ninayo mfukoni leo, nimeokota almasi hapo. Utaona tu nilikwambia. Juisi kubwa ile anaweka, kajoti anaweka, Grand Mata, Red Bull, sijui nini, wali, chips, pilau. Unamuuliza una midomo sita? Huyo ujue hana kiu ya maendeleo. Huyo ni mchwa. Ukioa ujue una kazi. Hawezi kufikiria kesho ni nini. Yeye anawaza sasa hivi tu. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu mmoja akasema ukitaka ujue tu mtu mwenye hela na asiye hela, wewe Bishe tu kwenye kula utajua tu. Asiye na hela anapakua yani mlima hivi mpaka muonekane. Jamaa lenye hela linapakua kidogo tu hivi, inatosha, inatosha. Kwa sababu chakula kipo tu. Na akitaka atanunua na kesho. Sasa wewe mwenzangu na mimi, kuku ujala mwaka mzima ndio imeiona sasa hivi. Si utataka ule yote. Hasa jifunze kwenye urafiki kule, unakuwa mtoa outing na nini na mnaanzisha ajenda za kimaendeleo, utaona ni jinsi gani watu wanachangia ajenda za kimaendeleo. Lakini mwingine mkiweka ajenda ya maendeleo hataki, ananyamaza kimya, kama ana kasimu ndo anachat Facebook. Yaani hiyo ajenda huwa haingiagi akilini. Sasa mkigeuza tu sema twendeni wapi kutumia hizi hela, na yeye anaamka. Na kuna kiwanja kipya kiko kule, anavijua viwanja vyote hapa mjini vya matumizi ya hela. Ila ukimwambia kuna fursa gani Kahama, hajui. Lazima ujifunze kuwa na mtu mwenye shauku ya maendeleo. Mithali anatuambia huyu mwanamke alikuwa anaamka asubuhi na mapema, halali. Anasema, labda niwasomee mistari michache pale, naweza mkaelewa ninachosema. Twende Mithali 31 pale. Samahani wa dada, kama ndo nimekupeperushia ndege wako basi nisamehe tu. Lakini unaweza ukabadilika ukawa unapenda maendeleo, inawezekana pia. Oh, haleluya. Cheki huyu mama alivyokuwa, yani ana masifa ya hatari. Mstari wa 15, huamka kabla ya usiku. Hasa wewe unampigia simu yule labda ni mchumba au ni girlfriend wako, rafiki yako, si ndio? Saa 2 asubuhi, habari za asubuhi, ndo anakoroma. Vipi? Unajua jana nilala saa 9 naangalia tamthilia. Hilo ni bomu. Asubuhi saa 2 dada amelala. Nani anadeki hiyo nyumba? Nani anafagia uwanja? Mama yake. Tunafundishwa mwanamke anaamka kabla ya asubuhi. Ndio maana yake. Usiseme unajua mume wangu hajaamka. Mwanaume anaamka muda wa mwisho. Yaani wewe umeshachemsha maji nini, umedeki chooni, umefagia na kudeki, ndio mwanaume anajinyosha nyosha pale. Mswaki wangu uko wapi? Yaani hata hajui hata mswaki wake uko wapi. Hasa kama wewe anakukera usiolewe. Uwe ubaki hivyo hivyo mtawa, inawezekana. Unaweza ukamfuata Paulo, hakuoa. Sio lazima kuoa na kuolewa. Japo ni jema. Mstari wa 16, huangalia shamba akalinunua. Wanawake wangapi wanaendaga kununua mashamba? Sio wanasubiri wanaume wanunue. Ni kupokea tu. Kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu. Huyo ndio mwanamke Biblia inamzungumza ni mke bora. Ndio maana ilianza mstari ule wa 10 na ngapi pale tulisoma? Ngoja niwarudishe pale maana ilianza kama swali. Mstari wa 10, si ndio? Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Hasa kama nataka mke mwema ndio huyo hapo. Kama nataka mke kimeo awe hana hizo sifa. Maana kama imesema mwema ni huyo, akiwa hana hizo sifa ni nani? Ni kimeo. Ana pancha. Huyo hapo. Mmemsikia kazi yake. Huona bidhaa yake ina faida, taa yake usiku haizimiki. Yaani ana mashughuli, ana mashughuli. Alafu mimi nimependa pale, kuna mahali pale anakwambia mume wake hupata sifa kwenye vijiwe vya wanaume. Sijui hamjasikia ile. Yaani mwanaume ukitoka ukiwa na mke mwema, yaani nje unatembea.
Yote kwamba tusaidieni chumvi. Hawajawahi kusikia mke wako hata anapiga kelele hapo ndani, we mwanaume gani wewe, sahani wewe, bakuli gani hilo? Yaani yeye sauti yani kama vile ametoka kuamka tu asubuhi, baba baba baba, yaani anakubembelezaga. Sasa huyo ndio mwanamke mwema. Wazee kule nje ukitoka wanakusalimia shikamoo kijana, yaani wanajua wewe kijana, afu wanakusalimia kijana. Shida iko wapi na uzuri wake? Una mke aliye mwema. Oh, haleluya! Si mmesoma hapa? Kwani mimi maneno yangu? Labda niwasomee tena bana. Mstari wa 23. Mume wake hujulikana malangoni. Mzee, kama unataka ujulikane Kahama, oa mke mzuri tu, kwa sababu afya yenyewe itakaa vizuri. Acha bwana, maneno haya yanakondesha yani. Hata ule vipi yani chakula huwa sijui kinaenda wapi. Majungu. Anakwambia huyu mtu mume wake anajulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Wazee wa nchi ni viongozi, ndio maana yake. Wewe unakaa na viongozi, shida faida yake nini hiyo? Mke. Mke anakupa fursa ya kukuketisha na wakuu. Mimi nashukuru mke wangu amenisaidia, maana nimeshaingia ikulu ya Tanzania mara 3. Na siku nyingine naye nikamkokota, saa mama twende na wewe angalau ukaone ikulu kukoje. Tukaenda pale tukala party, kula vyakula vya ikulu pale, jamaa wanakuangalia hivi, yani kama na wewe ni shetani hivi, maana hata hawakujui ni nani. Mimi nikanawaambia ni mke wangu tu ameniketisha mahali hapa. Ningekuwa na makovu ya kupigana na mke wangu ningeenda. Sasa huyu jambazi anakuja kufanya nini? Nilikuwa na sifa, lakini sifa imetengenezwa na mke aliye mwema. Oh, haleluya. Kwa hiyo nimewaeleza hapo jinsi ambavyo iko kitu cha ajabu. Kitu kingine, mke mwema ni mkarimu. Ni mkarimu. Baba haupo, upo, wageni nyumbani kwenu watahudumiwa safi. Biblia inatueleza hapo. Kwani wasomee mstari, maana inawezekana hamkuusikia. Utajua tu. Amenunua nani pipi moja na wewe unaomba hiyo hiyo. Dada, yani mwenzako sijala pipi na mwaka wa pili sasa. Yaani nimegee tu. Sikia wewe una wazimu, si unaona iko moja. Unajitahidi kumsomea na mstari wa Biblia, pende jirani yako kama nafsi yako. Anaambia nadhani huo mstari umesoma kinyume nyume. Asiyefanya kazi na asile. Wewe umefanya nini? Hiyo ni ishara tu kwamba yeye si mkarimu. Mkarimu anambia kaka, chukua tu. Mimi hata jana nilikula hizi, kwanza zinaozesha meno. Wewe kula tu. Kwa kuna njia nyingi tu za kujua mtu mkarimu. Kadri mnavyokaa pamoja, kifika hata kwake kuna kiti kimoja, yeye wa kwanza kusimama, kaa bana kaa. Lakini kuna mtu umemzidi umri, umefika kwake anakushangaa ni kama picha hivi, na yeye ndo amekaa na anajua hakuna kiti kingine. Mimi niende chumbani kwenu nikachukue kiti? Wewe si unajua kukaa. Sasa ni muhimu sana uoe mke huyo. Kwa nimezungumzia hayo ambayo ni chachu ya maendeleo, nikakuongezea na hayo mengine. Jambo lingine muhimu sana kwa mwanamke ni lazima awe msafi. Mwanaume usije kukubali kuoa kimwanamke kichafu. Na watahadharisha kabisa. Sahani ziko kwenye kochi, sufuria iko mezani na masizi kabisa. Yaani huwezi kuelewa sebuleni ni wapi, store ni wapi, chumbani ni wapi, maana nguo za ndani zingine ziko kwenye korido. Yaani ni shida. Kipika ugali na makamasi. Yaani ni vurugu.
Chief, leso au tishu, huyo una mashaka naye sana. Mbona mnaniangalia? Wadada mpo? Kama nawaumiza bahati mbaya tu. Haiwezekani dada atembee hana hata leso au tishu.
Wangapi wanazo?
Yaani lazima awe nacho cha kujifanya fanya hivi hata dakika moja. Ndio kawaida yao. Na kadhalika na kadhalika. Na nikutahadharishe kijana, siku nyingine huwa unakwenda kwao asubuhi sana mapema na kuangalia hali halisi kwenye mazingira. Kama ulimtembelea jana, unaacha simu yako huko huko kwa bahati nzuri, kwa sababu unajua haitapotea. Simu yako nitakuja nichukue kesho. Alafu saa 12 umeshafika, hodi, nimekuja kufuata kale katekino kangu kale, au sijui simu gani zile zingine mnazijua wenyewe, au kasimu kangu katochi. Sasa ndipo utakapojifunza huyo mdada ni msafi au huwa anaigiza akija kanisani. Kuta sebuleni kwao sahani zimejaa maugali, ye mwenyewe anaamka pale, yani sijui nielezaje. Saa 1 ana matongotongo kutoka huku mpaka huku. Sasa huyo akiwa mke wako unategemea nini? Anakuja kanisani na nguo ile ile kila siku, kama hana nyingine wala haina shida, lakini bahati nzuri hafui hata kufua. Sasa shida nini sasa ese? Yaani basi tu hata mimi nashangaa, sijui shetani. Kufua nguo kuna mhusuje shetani? Basi fua hiyo moja ulionayo. Si ndio manake? Mwanamke lazima awe msafi. Nyumba inabebwa na mama. Mama anahakikisha sebuleni imepangwa vizuri, sijui nini. Niwahakikishie, mimi sijui wanaume wangapi hapa wao wanaenda kununua mapazia. Waliooa, mniambie, mzee unaenda kununua mapazia wewe? Hey, kuna vitu wanaume hata hawavijui. Mapazia, sijui vijiko vibaki vingapi ndani, sijui sahani, sijui zingine zinaitwa mifupa, sijui zingine. Yaani leo tu tulienda pale supermarket na mke wangu, mara anatafuta vijiko, mimi hata sivioni. Unakiona hiki sijui kimefanyaje. Hasa kama mkeo hana asili ya usafi, tegemea nyumba yenu itakuwa ni jalala. Hayo yanaweza yakaleta ndoa moja yenye shida, yenye vurugu. Na usafi huu mara nyingi tunataka uanzie rohoni. Awe msafi kuanzia wapi? Rohoni. Na tunategemea kweli kama umejazwa Roho Mtakatifu, sasa atakuwa nakukumbusha, bwana, hapa sebuleni hapajakaa vizuri, fanya hivi. Kwa hiyo tunakumbusha jambo hili ni mzuri sana sana, mwanamke awe msafi, atasimamia usafi wa watoto, atasimamia usafi wa mume wake, usafi wa mazingira. Yaani natakiwa unapoenda nyumbani, yaani kuwe paradiso, ni kuzuri, kunavutia. Sebule imepangwa, chumbani kumetandikwa vizuri. Hasa chumbani utafikiri kulikuwa na mazoezi ya kivita. Haiwezekani. Haijalishi unafanya kazi, wewe ni mama wa nyumbani, wewe ni mwanajeshi, amiri jeshi mkuu wa serikali, makamu wa rais kama Samia, ukiwa mwanamke lazima usimamie nyumba yako. Cheo kiache huko kuliko kuwa nacho. Si hapa mmejifanya yeye dokta sio watoto. Dokta wake huko huko, akifika nyumbani mke wangu. Kwani mimi nilimuoa dokta? Mimi nilioa mke. Hayo madokta si yamekuja baadaye huko. Tumekokotana nayo baadaye. Na ndio maana hata kwenye kutambulisha sema amekuja Mrs. Chaula, hawajasema amekuja dokta wa Chaula. Hiyo biashara hatunaga hiyo. Maana wadada wakipataga tu vyeo, hey, mimi niko busy. Kwani hujui? Mimi niko busy. Niko busy mimi busy. Alafu najua nakaa na mheshimiwa rais, kwa hiyo usi unanipigia pigia na tusimu. Yaani vigezo vingi kweli. Kazi zote anafanya house girl. Tandika, kudeki chumbani kwenu, anafua nguo za mume wako, anafanya kila kitu huko kwenye nyumba yenu.
Sasa mumeo akiamua kujipongeza na house girl ana makosa. Kati ya house girl na wewe, nani mke wa hapo kwenye hiyo nyumba? House girl ndo anajua chakula anachopenda baba. House girl ndo anajua nguo gani baba anaipenda. Sasa mke nani? House girl. Mimi nikisikia mtu ametembea na house girl namna hiyo, sasa mzee, yaani umefanya jambo la busara lenye hekima. Oh, hallelujah. Hapo nimefundisha sio kiinjilisti sasa. Maana mwinjilisti anajuaga dhambi tu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hiyo. Usiache majukumu yako ya usafi mama yafanywe na watu wengine. Na mabinti, mwanze mazoezi mapema sasa hivi. Amka mapema, fanya usafi, acha uvivu. Na nyingine, hiyo ni pointi nyingine. Itakuja. Tukitoka kwenye hilo, anajua kupika chakula. Huyo ni mwanamke huyo. Kitamu tena, sio tu chakula. Anajua kupika chakula kitamu ambacho kinafurahisha familia yake. Ndio utasoma kule kwamba anawapa chakula, wanafurahia pale ndani. Huyo ni mke mwema ambaye umemkokota kutoka kwenye urafiki, uchumba, anakuja pale. Kwa hiyo ni vizuri sana siku nyingine unamtembelea kwao. Nilisema kwenye urafiki kule, jifunze, huwa anapika. Saa 12 mnatoka hapo, unamuuliza unaenda kufanya nini saa hizi? Anakuambia naenda kuangalia tamthilia. Kesho unamuuliza, sema saa hizi naenda kwa shangazi. Kesho kutwa naenda kumtembelea sijui nani. Huyo ujue nyumbani kwao huwa hapiki. Lakini anayepika atakwambia sasa hizi nawahi. Ni muda wa kupika. Nataka baba na mama wakirudi wakute chakula kiko wapi? Mezani. Ajifunze kupika. Na chakula kiwe kile kinachovutia, kitamu kweli kweli. Sasa wanawake wa siku hizi wengi hawataki kupika. Na wakipika chakula hata hakina ladha. Shida tupu, yani unafikiri unakula matope hivi. Baadaye unaanza kumlaumu mumeo huwa hali nyumbani. Na akipata kisichana huko mtaani kikaa kinamwekea nazi, mdalasini, sijui mkongomanga, sijui na kitu gani, harudi nyumbani. Unafikiri ndoa zinavunjwa na mambo makubwa? Mambo madogo tu. Vitu vidogo vidogo tu vya kijinga jinga. Anakaribishwa pale, baba, kaa hapa, mheshimiwa, yani my darling, maneno yote, yani dictionary nzima ya maneno ya kusifia nayo kichwani. Na anasoma kama amekaririshwa ka speaker. Unajua speaker huwa haikoseagi. Unachotamka na chenyewe kinafika vile vile. Sasa wewe hakuna kupika, yani hamna kitu, yani sifuri. Naomba mwanze mazoezi.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.